Asante sana Ghania Jumbe. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa wito kwa Watanzania kumsaidia mwanamuziki wa muziki wa dansi Ernest Masenga ili apate nyumba ya kuishi, matibabu na chakula, kwani sanaa yake imesaidia sana katika kuelimisha na kuburudisha umma. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa wito huo wakati akikabidhi zawadi ya shilingi milioni 10 kumsaidia mwanamuziki huyo ambaye ni mgonjwa anayesumbuliwa na maradhi ya miguu huku akiwa anaishi katika mazingira magumu. Mwandishi wetu Mario Cheto Njelengwa anatuarifu zaidi.
Makabidhiano ya msaada wa fedha taslimu shilingi milioni 10 unafanywa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa nyumbani kwake jijini Dar es Salaam kwa meneja wa TBC2 Godfrey Nago ili kumsaidia mwanamuziki Ernest Masenga aliye mgonjwa kwa sasa huku akiishi katika mazingira magumu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anaomba Watanzania kumsaidia mwanamuziki huyo kwa kumpatia msaada utakaomrejesha katika maisha ya kawaida.
Pamoja na mchango ambao tutautoa, ambao ningependa sana yule mwanamuziki aimarishiwe kile kibanda chake cha kuishi. Nitumie nafasi kuhamasisha Watanzania kumsaidia msanii wetu ili aweze kupata mahali pazuri zaidi, aweze kupata uhakika wa chakula, aweze kupata uhakika wa tiba, ili sasa kazi kubwa anayoifanya sister wetu iweze kupungua.
Akimshukuru Waziri Mkuu, meneja wa TBC2 Godfrey Nago anasema fedha zilizotolewa zitafika kwa mlengwa na kufanya kazi iliyokusudiwa, huku mlezi wa mwanamuziki huyo Mtawa Dorothea Morris na mjomba wa mwanamuziki huyo Kanuti Mlopoka wakimshukuru Waziri Mkuu kwa msaada huo.
Na mimi nitatimiza wajibu wangu kuhakikisha kwamba yale ulio yatolea maelekezo ya kuangalia kibanda chake, tiba na vitu ambavyo vitaweza kumsaidia linatekelezwa.
Mheshimiwa amejitoa kwa mali kutusaidia. Kwa hiyo tunamshukuru sana mheshimiwa.
Mungu akubariki na ibariki serikali yetu.
Mwanamuziki Ernest Masenga aliwahi kutamba na bendi mbalimbali hapa nchini ikiwemo bendi ya Bantu Group ambapo alishiriki katika albamu ya Gondo Ingwa.
Mama, Dar es Salaam, kitu kama hicho.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa fedha hizo baada ya kuangalia makala iitwayo Msanii Wangu ambayo imerushwa na TBC1 na kuguswa na maisha ya msanii Ernest Robert Masenga. Malio Cheto.